Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Oh, haleluya. Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama anastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Basi bila kukawia, nafikiri kwamba nilikuwa na ahadi, nimewaahidia kwamba nikirudi hapa
Nalobaki ke ntango nakozonga
nitahubiri juu ya kitu fulani.
nakoloba
Sasa na kitu fulani hicho nimeona kwamba leo nimepata muda huo wa kuendelea na mafundisho yetu
na ndenge nazwi mpona kokoba na malakisi na biso
juu ya kuvunja ukimya katika ndoa.
mpona koboma kimia na kati ya libala,
Kuvunja ukimya katika ndoa.
koboma kimia na kati ya libala.
Najua kwamba nimeanza kusema kwamba kwa nini kuna ukimya katika ndoa?
Na aya moko na mitunaka mpona nini silence
Na ikiwa kuna ukimya katika ndoa, kuna sababu ambazo zimesababisha ukimya huo uwe.
ezali na kati ya libala, eza na ntina
Lakini sasa nataka kuonyesha kwamba siku ya leo ni wewe na mimi
Sikoyo nakolakisa lelo eza yo na ngai
ndio suluhisho
nde toza solution
la kutoa ukimya huu katika nyumba zetu.
ya kolongola silence wana na kati ya
Kwa sababu ukimya hautusaidii kitu.
po silence ekoki kosunga
Unaendelea tu kutuweka stress.
ozomitia kaka na
Unaendelea tu kutuweka na mambo mengi, tunaona kwamba tunachanganyikiwa, hatusimami imara.
ozomitala lokola
Inasababisha kupoteza nidhamu, yani tunapoteza kabisa imani yetu.
tobungisa kobungisa mpe nani
Na hiyo si kitu kizuri katika familia,
o wana eza bien te na kati ya
si kitu kizuri katika ndoa.
eza bien te na kati ya mariage.
Basi tufungue vitabu vyetu,
Totanga
tusome katika kitabu cha Timotheo wa kwanza
Premier Timothée
sura 4 na mstari wa 12. Timotheo wa kwanza sura 4 na mstari wa 12.
Neno nasema hivi: mtu awaye yote asiyedharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na amani na usafi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Amen. Mtu yeyote awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi, katika mwenendo
Ine wa kwanza. Timotheo wa kwanza.
na kati na maloba,
na katika upendo
na kati ya
na imani na usafi.
na kondima mpe bopeto.
Mungu atubariki sana. Basi acha tuombe. Mungu mtakatifu, Bwana wa majeshi, tunasema asante kwa sababu siku hii ya leo ni siku ya kutaka kuvunja ukimya katikati yetu. Ni siku ya kujiweka huru kutoka katika mikono ya Ibilisi na kujiweka huru katikati ya familia zetu. Mungu, tunaomba ukubali kutuongoza. Mungu, tunaomba ukubali kutusaidia. Acha neno lako litakapoweza kusikilizwa lipate kibali mbele zako, na lipate nafasi katikati yetu, na lipate nafasi katikati ya yule ambaye atakayeweza kulisikiliza. Asante kwa sababu tunajua ya kwamba maneno yako ni mazuri, maneno yako ni mwanga, maneno yako yanatusaidia usiku na mchana. Hivyo tunaweka yote mikononi mwako tukiamini ya kwamba Mungu utaendelea kurekebisha ndoa ambayo labda ambazo ziko karibu kuanguka zipate kufufuka mara tena. Asante kwa sababu wewe ni mtakatifu, na tuna imani ya kwamba utaendelea kutenda zaidi. Kupitia jina lako tunaomba hivyo. Amen. Amen.
Amen.
Ni neno ambalo Paulo alimwambia mwanafunzi wake Timotheo
Oyo eza liloba oyo Paul alobaka na
wakati alitafuta kumpatia kuwa mchungaji katika kanisa,
ntango alingaki apesa ye pasteur na
na akasema, akaona kwamba kweli Timotheo alikuwa analaumu zaidi kwamba mimi ni kijana,
Timothée azalaka
watu gani ambao watanisikiliza?
nga na jeune nani
Hao wazee hawatanielewa, hao wazee hawataniheshimu, sijui mavijana hawataniheshimu kwa sababu mimi bado ningali kijana.
bapaka oyo bakotosa mpe bajeune mpo nga nanu naza elenge.
Basi hili ndilo neno ambalo Paulo alimuonyesha yeye kama mwalimu wake
Nde liloba oyo Paul alobaka
na kama baba wa kiroho.
nde lokola papa ya molimo,
Akamwambia, mtu asiudharau ujana wako,
alobi moto atyola bolenge na yo te,
kwa maana wewe mwenyewe ndiwe utajitia kuonekana kwamba kweli wewe ni kiongozi.
yo moko yo nde okomitia okolakisaki yo oza mokambi.
Mtu hujiheshimisha yeye mwenyewe,
Mutu ye moko komitosisa,
mtu huiheshimisha familia yake mwenyewe.
mutu ye moko
Na wewe pia ni wewe pia ambaye unaweza kuidharaulisha familia yako.
yo moko, yo moko mpe okoki kotyolisa famille na yo,
Wewe mwenyewe unaweza kudharaulisha mke wako.
yo moko okoki kotyolisa,
Wewe mwenyewe unaweza kudharaulisha mume wako.
yo moko okoki kotyolisa mobali na yo.
Ukiamua kumweka nje,
Soki osali décision kotie akozala libanda.
atakuwa nje. Ukitafuta kumweka ndani,
Soki olingi otika akozala na kati.
atakuwa ndani. Sasa kumbe nimeona kwamba wewe ndiyo suluhisho.
Namoni ndenge yo nde oza solution.
Kama unataka kuvunja ukimya ndani ya nyumba yako,
Soki olingi kotika
kama nataka mimi kuvunja ukimya ndani ya nyumba yangu,
ngai, soki nalingi na silence,
ni lazima mimi mwenyewe kwanza nichukue uamuzi.
ebongi nga moko nazwa décision,
Ni lazima mimi mwenyewe kwanza nichukue sheria yangu, nikamate yani uamuzi wangu pia.
nazwa nga moko décision,
Ni mimi mwenyewe kujua kwamba mimi ni nani,
nga moko ebongi nayeba ngai naza nani.
mimi ni wa nani, mimi kweli ni Mkristo.
Nga solo naza mokristo,
Na hata kama hauko Mkristo,
ata soki oza mokristo te,
kwa kila mtu yeyote, kama mtu anaipenda familia yake,
na motu nyonso, soki moto alingi famille na ye,
ni lazima ailinde na kuitunza.
ebongi abatela yango mpe
Huwezi kuchukua familia yako mwenyewe ukaiweka nje na ukasubiri kwamba kuna mtu mwingine ambaye yuko nje
yo famille na yo otia yango libanda, okokanisaki moto aza libanda
atakusaidia, atakufichia siri ya familia yako,
akosunga yo mpo abatela secret ya famille
wakati wewe mwenyewe umeiweka nje
na yo moko otia yango libanda.
kwamba familia hii inauzwa.
O famille na yo eza ya
Ya familia hii mimi naiuza.
o famille oyo eza ya koteka,
Ni kama vile umeweka bei kwa familia yako,
eza ata yo moko otie prix na famille na yo.
na kumbe sio hivyo.
Eza boye te,
Ndugu, nataka nikwambie sio hivyo.
eza boye te.
Wewe mwenyewe ni lazima ujue uko nani,
Yo moko ebongi oyeba oza nani.
na ukijiheshimu utaheshimika na watu.
Soki omitosi, bato bakotosa yo. Soki omitosi te, bato bakotosa yo te.
Usipojiheshimu watu hawatakuheshimu. Mimi siwezi kuwa kiongozi wa watu,
Nga kozala mokambi ya bato,
tena mimi pia huyo huyo niwe mwenyewe ambaye ninacheza na watu ambao nawaongoza.
nga moko mpe nazala moto azosakana na bato
Ile maneno haieleweki.
oyo wana ezoyokana te.
Kama ninawaongoza watu, ni lazima kwanza niwaheshimu wale watu ambao nawaongoza.
Soki nazokamba bato, ebongi natosa,
Ni lazima kwanza mimi niwe mfano mbele ya wale watu ambao ninaowaongoza.
ebongi nga nazala exemple.
Kisha wale watu watafuata mwenendo wangu, watafuata matendo yangu na watafuata imani yangu,
Sikoyo bato wana bakokamba, bakolanda, bakozwa mpe kondima na ngai.
na hiyo itawasaidia sana kujua kwamba huyu ni mwaminifu,
Mpe wana ekosunga bango bayeba
huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu kabisa na mimi huwa namheshimu.
oyo aza solo moto. Ngai mpe natosaka oyo.
Lakini Kama mimi mwenyewe ni mtumishi
Soki nga naza mosali,
na kuwa naingia tena na ujanja katika waumini wangu, hakuna mtu mwenyewe yeyote yule ambaye atakayeweza kunipa heshima.
nazokota na mayele na eza na moto te akopesa nga akopesa nga respect.
Atanipa heshima namna gani wakati mimi mwenyewe nimejishusha, nimejiweka kwenye tapii?
Sikoyo nga moko na mitie na se na tapi, akotosa nga ndenge nini?
Sasa ataniheshimu namna gani? Nani atakimbilia kwangu?
Nani akokimela epa na ngai?
Hakuna hata mmoja.
Eza moto te akokimela.
Hakuna hata mmoja.
Amen. Te
Amen. Hakuna hata mmoja atakimbilia kwangu.
moto moko te akokimela epa
Kuliko kukimbilia kwangu, atakimbilia kwa mtu mwingine, kwa sababu hata anaona kwamba huyu hayuko mtumishi, anajivika sura ya utumishi, lakini sio mtumishi.
olie akimela epa na nga, mpo akomona oyo aza mosali, azomizipa elongi ya mosali, me aza mosali te. Amen.
Kuwa mume katika nyumba sio kuvaa suruali tu, hapana.
Kozala mobali na kati eza kolata pantalon te,
Na wanawake wanazivaa, sio hivyo mama zangu?
mpe basi mpe balataka. Yes, amen.
Na wanawake wanazivaa suruali.
Basi mpe balataka bapantalon.
Hey, sio kuvaa suruali ndio kwamba umekuwa mume.
Nde kozala mobali.
Hapana, kuwa mume katikati ya nyumba ni kuchukua majukumu ya nyumba,
Kozala mobali eza kozwa charge, koyeba yo oza nani,
kujijua kwamba wewe ni nani, majukumu gani Mungu amenipa,
nani o nani, charge nini
na ni lazima uyatimize kama baba.
ebongi nazwa yango, nasalela yango.
Na kuwa mama wa nyumba sio kuvaa tu vitenge, na sisi nao tunavivaa.
Kozala mpe mama eza kaka kolata bamaputa.
Wala makoya.
Na sisi tunavivaa.
Biso mpe tolataka maputa.
Hey, na sisi tunavivaa. Haujawaona?
Nano omoni bango te.
Wako. Hey, wako.
Bazali.
Sio kuvaa tu vitenge ndio kusema kwamba uko mama.
Eza te kolata maputa nde koloba mama te.
Hapana. Na wengine wanaume wanazivaa.
Bamosusu mpe balataka mibali.
Ndiyo maana ni kujiheshimu, kuchukua majukumu yako kama mama wa nyumba, ndio inaonyesha kwamba kweli wewe ni mama wa nyumba.
Ebongi kozwa o charge, koloba ke lisolo yo oza mama.
Lakini kama hauchukui majukumu ya nyumba yako,
Soki ozwi charge ya ndako na yo te,
ujue kwamba hautaitwa mama, utaitwa mtu mwingine,
yebaki okobengama, okoyeba okobengama mama.
kwa sababu haukuchukua majukumu yako.
Mpo ozwaki charge na yo wana te.
Ndoa ni kitu cha kuheshimu.
Libala eza eloko ya kotosa, ndako eza eloko ya kotosa te.
Nyumba ni kitu cha kuheshimu. Sasa sijui kama wewe, nataka sasa nirudi ambapo nataka kuendelea kuingilia vizuri, kwa sababu hapa Paulo alimwambia Timotheo
Sikoyo ebongi nazongela nakota malamu. Paulo ayebisaki Timote
kwamba ni lazima aonekane kwa usemi wake.
ebongi amonana na maloba na ye.
Na hapa nimetoka kusema siku zilizopita kwamba
Nalobaki na mikolo elekaki,
fujo ambazo zinatokea katikati ya nyumba,
oh, bamakelele ebimaka na soki mwasi
ikiwa mke ameamua kunyamaza kimya, ni kwa sababu ya maneno ambayo amewahi kuyasikia, ni kwa sababu ya maneno ambayo ameweza kupitia ndani ya nyumba.
eza na maloba oyo, eza na makambo oyo
Vivyo hivyo na mke naye kama ameamua kunyamaza kimya, ni kwa sababu ya mambo ambayo yametokea ndani ya nyumba.
eza lokola mwasi, eza makambo oyo ebimi na kati
Zamani akaona kwamba haya yataleta fujo, kumbe niache basi nyamaze kimya, labda ndio nipate suluhisho, labda ndio italeta amani.
nde amoni a oyo ebongi nafanda na ngai ntango mosusu na ntango mosusu na
Kwa sababu ninapotamka katika nyumba hii, mimi nasikilika kwamba kitu ninachokitamka ni kibaya tu,
po soki nalobi kaka ndako, soki nalobi kaka eza mabe,
mwenzetu hataki kusikia sauti yangu.
moto azoyoka mongongo na ngai te.
Sasa kwa nini niendelee kuendelea, kwa nini niendelee kuongea naye?
Siko mpo nini nakoba kosolola?
Kumbe basi hata ninyamaze kimya.
Ebongi nafanda na ngai kimia.
Lakini nimesema kwamba ni wewe ndiyo suluhisho,
Nalobi ke yo nde oza solution, eza nga nde solution
ni mimi ndiyo suluhisho la kuvunja huu kimya katikati ya nyumba.
ya ko kweyisa oyo silence eza na ndako.
Ndiyo, kuna mwingine ataniambia kwamba sasa kama mtu hapendi kuongea utafanyaje?
Soki moto akoki kolinga,
Nilishajaribu kumuongesha lakini hataki kuongea na mimi.
soki nazomeka kosolisa ye azosola
Ndiyo, kuna sababu ambayo imesababisha asiongee na wewe.
eza na eloko etiki asolola te.
Ndiyo maana nataka kukuonyesha kwanza, uanze kwanza na usemi wako.
Ebongi obanda nanu na maloba na yo, maloba na yo,
Usemi wako ndio utasababisha mume wako akuheshimu.
koloba na yo nde
Usemi wako ndio utasababisha mke wako akuheshimu.
Maloba na yo nde ekotika mwasi na yo
Usemi wako ndio utasababisha mume wako akuheshimu.
maloba na yo nde ekotika mobali na yo atosa yo.
Yote inatokana na usemi.
Nyonso ebimaka kaka na
Niwaambie, kuna wamama wanaongeaga sana.
eza na
Hawalali, wanaongeaga kweli.
balobaka solo.
Wanaweza kuongea kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Bakoki koloba ntongo
Hawatulii. Mume asiseme.
mobali
Akisema kitu kikadogo tu basi nyumba inawaka siku yote mzima.
soki mobali alobi journée mobimba bozoloba kaka.
Na kuna wababa nao wa hivyo.
Bapapa mpe
Kusionekane kakosa.
problème moke
Atasema mchana kutwa na atapumzika wakati labda amekwisha kupata familia nyumbani.
koloba journée mobimba, akopema ntango mosusu ntango
Mambo yalikuwa machache,
soki maloba eza
lakini yatakogota mpaka yanaleta mafamilia yote mzima.
ekobenda ntina bafamille nyonso.
Yalikuwa ni mambo yanamwangalia yeye mwenyewe,
Ezalaki ye ezotalela ye,
hayachukui tena yeye mwenyewe, anaongeza anaongezea, anakuwa kwa mama,
azwi ya ye moko te, me abakisi
yanahama yanakuwa kwa baba, yanahama yanakuwa kwa shangazi, yote anachanga ndani na binamu na wote anachanga.
eke epa mama, eke epa tata mwasi, nyonso asangisi, na nyonso asangisi.
Sasa jamani, haya yametoka wapi?
Sikoyo oyo ebimeli wapi?
Sasa binamu amekuja kufanya nini?
Oh, cousin na cousine na ngai
Kosa ni la kwangu.
nani problème ezalaki mpa na ngai.
Sasa kwa nini familia yote inajichanga katika mambo haya?
Sikoyo mpona nini famille nyonso ezokota na makambo oyo?
Kwa sababu ya neno kidogo ambalo nimekuambia.
Na liloba moke kaka nayebisi yo,
Hapana, haiko hiyo, haiko wema.
eza bien te.
Na ni hiyo jamani, kuna watu wanaongea.
Bato balobaka,
Kuna watu wanaongea.
eza na bato balobaka.
Kuliko kutuliza shida,
Olie botia problème
anaongezea shida.
eza moke, me ye abakisi.
Kuliko kumkuta mume wake amkute kwenye yupo, ajaribu kumuongelesha kwa upole,
Olie akuta mobali alobisa ye na
anamuongelesha kwa maneno ya ukali.
asololi na ye na maloba ya makasi.
Basi na mume naye anaamua kunyamaza, anasema sisemi kitu.
Sikoyo mobali afandi na ye
Wala mke naye anasema sisemi kitu.
mpe ubie mwasi alobi
Sasa unanichukua kama mtoto mdogo.
sikoyo ozwi nga lokola mwana moke, ozwi nga lokola mwana,
Unanichukua kama mtoto mdogo. Na mimi sisemi, basi fanya kitu nataka.
sala ndenge okosala,
Fanya kitu nataka.
sala ndenge okosala, nga mpe nakosala,
Na mimi sisemi. Sema na mimi sisemi.
nga mpe nakoloba te.
Usemi.
Maloba
Mwenendo.
caractère.
Ukiongea kwa upole itasababisha na mume wako wala mke wako asikie kwamba kweli hapa kuna amani.
Soki osololi na ekotika mobali to mwasi aloba awa kimia ezali.
Wiki iliyopita nilisema juu ya Ahabu,
Semaine passée nalobaki mpona Ahab,
nikasema juu ya Yezebeli mke wake,
mpona Yezebeli mwasi na ye,
jinsi alimuona katika sura yake na akaona kabisa kwamba mume wake amekasirika.
ndenge amonaki ta mobali na ye na elongi ndenge aza na mpona nini,
Ni kwa nini? Aliona kwamba kabisa jinsi alikuwa anamuona siku zote haiko ndivyo alivyo siku ile.
ndenge azalaki komona ye mikolo nyonso wana.
Na aliona kwamba mume mara hiyo amezila hata chakula
Mobali mpe aboyi kolia biloko
na kwenda kujificha chumbani.
mpe koya kokende komibomba, azwi kanda.
Akakasirika. Mkewe alipoona hivyo alimkuta chumbani
Mwasi akuti ye na mbeto,
na akajaribu kumuonyesha, kumuuliza kwa upole,
ayebisi ye mpe alakisi
sheri wangu, mume wangu, mfalme, imekuwaje?
mokonzi na ngai ekomi ndenge
Kwa maneno ya upole.
na maloba ya
Naye mume wake amejifungua kuongea kwa sababu ameona kwamba mke wake anampenda.
sikoyo mwasi amifungoli, mobali amifungoli mpa na mwasi na ye mpo amoni alingi.
Lakini angeanzisha kusema, hey, naluage mwenye vyake huyo,
Sikoyo abandi
mwenye vyake huyo. Umefikia kulala vikwai? Hakonye ulikuwa walikuwa wanakukanyaga. Hey, kuna wamama wa maneno jamani.
eza na bama bazalaka
Umefikia kulala vikwai?
esika ozalaki basalaki yo
Hawakukanyaga kwenye ulikuwa.
bafinaki yo.
Hey, mama yake na mama. Hiyo ni shaka muyua huyo. Ukiona Ndio maana mara hii alikimbilia hapo najikunja.
Nde aye azomibomba.
Kama alikuwa amekukimbia muda wa wiki, unamkuta anajikunja chumbani.
Soki azalaki esi ekimi azomibomba na chambre.
Unasema huyu mara hii venye vilimleta.
Oyo oyo etiki aya eza na makambo
Biko. Yaani kule kwenye alikuwa tena kule kumewaka moto.
esika azalaki
Sasa kuliko kwenda umkute, umuulize sheri wangu umekuaje?
olie okende okuta koloba chéri na ngai eza
Nakupenda sana.
nalinga
Umenipotea. Umenipotea. Nilikuwa nakutafuta tafuta wapi sikuoni.
naza koluka yo namoni yo te.
Nilishazunguruka chumba zote mara sikuoni.
Nazo
Hata fasi ya kutilia manguo natafutiaga hata huko sikuoni.
na bilamba esika bilamba ezalaki
Mami nefsa kombia hapo baba uko nasema sio mdemi.
Hata msaka mimi nilikutafuta sikuoni.
na kati ya saka naluka oza
Au alikuwa mwahundra kwa
Unaanzisha na maneno mengine. Mungu awabariki sana.
Sio mdemi la baba. Hapo ni mdemi la iko hivi.
moto ya Mungu.
Mungu atubariki sana.
Ah.
Amena.
Na Mungu atusaidie zaidi, atusamehe kweli.
Nzambe alimbisa
Anza na maneno ya kumvutia mume wako, na ili na yeye
Sisi wanamke kwa
ajisikie kwamba kweli kumbe nimekaribishwa nyumbani.
oloba ke
Sio hivyo?
eza boye te.
Ndiyo. Hata mume wako vivyo, hata mke wako vivyo hivyo. Muangalie kwanza, mkaribie na umkaribishe, umjulie hali ya jinsi ameshinda.
Otala ye okende epa na ye, oyeba soki aza ndenge nini,
Kama ni wiki mzima alikupotea,
soki semaine mobimba azalaki wapi,
muonyeshe kwamba alikupotea, na onyeshe kwamba kweli ulikuwa na shauku na
juma mzima alikuwa wapi.
Sasa inatokana baba hiyo.
yeye.
Yeye alikuwa wapi? Yeye alikuwa anaenda wapi yeye?
Onyesha kwamba ulikuwa na shauku na yeye. Hey, ulikuwa unamtafuta ukumpata.
Oza koluka ye ozozwa ye te.
Kisha ajisikie kwamba kumbe nimekaribishwa.
Nzoka ayeba
Kumbe kwenye nimekimbilia kule bali nikanyaga.
esika
Ndio utajua habari yote kwenye kama kwenye aliendaga kule bali mkanyaga, alipoteaga, aliangukaga mshimo,
ngai sikoyo koyeba esika na bunga
Alikuwa mchupa.
bali mdanganyaka.
bakosa ngai.
Mungu awabariki sana.
Aliingizwa mchupa.
Amena.
Mungu atusaidie sana.
Amena.
Hey, hii itakusaidia kumsikiliza.
Oyo wana ekosunga
Umwambie sasa, sheri wangu umekuwaje? Umerudi nyumbani?
chéri na ngai ozongi na ndako,
Sasa unaweza kupima kwenye ulikuwa na huku imekuwaje?
okoki komeka na kote ozalaki mpe awa.
Yeye mwenyewe atakwambia, mke wangu, naomba unisamehe kwa sababu kwenye nimeenda nimedanganywa.
Akoloba ye moko esika nazalaki nazalaki
Na shetani wa watu ndio anakuwa wa kwanza kusemea uongo.
eza shetani kaka nde Satana nde baloba
Shetani wa watu ananionaga.
Sana linipitia.
Satana
Ndio anakuja anasema shetani alinidanganya kweli.
Satana akosi ngai nde koyeba
Ndio utajua siri zote. Ndio utaongea naye pole pole.
okobanda kosolola na ye moke moke.
Kisha itakusaidia kupata maisha ya raha.
Sikoyo ekosunga yo ozwa
Kwa sababu ya usemi wako, kwa sababu ya matendo yako.
esengo mpona maloba. Sikoyo mpona maloba
Paulo akamwambia mwenzake, akamwambia Timotheo, matendo yako, usemi wako utakukamilisha mbele ya waumini wako kwamba wewe ni Mkristo
Polo ayebisi bizaleli na yo, maloba na yo ekotika bandimi baloba ke
na kwamba wewe ni kiongozi.
solo oza mokambi.
Lakini bila hivyo hautaheshimika, kwa sababu dharau umeitafuta mwenyewe.
Sa boye okozwa po kotyolama oluki yango yo moko.
Na sisi pia ndani ya unyumba ni hivyo.
Na biso mpe na kati ya mabala eza boye,
Kubali kutumia usemi wa kumvutia yule ambaye unaye.
ondima ke ozala na maloba oyo ekoki kobenda.
Jaribu kutumia maneno mazuri kwa kumvutia yule ambaye unaye,
Meka kopesa maloba oyo ekoki
lakini acha kutumia mambo ya kumfukuza.
kotika te kotia maloba oyo
Kisha asikie tu kwamba moto kwenye ametoka kulikuwa moto
esika azalaki moto
na kwenye amerudilia kunakuwa moto, basi kisha achukua tu uamuzi wa kwenda kujiua,
esika azozonga mpe moto po azwa décision koloba na
wala basi aende basi sehemu nyingine ambapo hataonekana tena,
akende mosika esika
kwa sababu amejisikia kwamba amekosa amani.
azangi kimia.
Moja tu katika maisha yako
Tika azwa esika,
ambapo anaweza kusikia kwamba hapa nimekaribishwa jamani.
azwa epai na yo awa solo bayambi solo awa bayambi
Hey, hapa nimekaribishwa. Na kisha ajifikirie mwenyewe jinsi ya kufanya na kuchukua uamuzi.
ye moko. Sikoyo akokanisa nakosala ndenge nini mpo azwa décision.
Tusome neno la Mungu.
Totanga liloba ya Nzambe.
Tusome Waebrania
Hébreux.
13 na mstari wa 4. Waebrania sura 13 mstari wa 4 inasema hivi: eti ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana washerati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Jina la Bwana libarikiwe. Eti ndoa na iheshimiwe na watu wote.
Libala etosama na bato nyonso.
Waebrania 13 mstari wa 4. Eti ndoa na iheshimiwe na watu wote.
Libala
Na watu sio mtu mmoja, yani watu wote.
bato nyonso.
Yaani kila mtu ajue kwamba huyu ni mke wa watu.
Moto ayeba oyo aza mwasi ya bato.
Ni lazima nimheshimu kwa sababu najua kwamba huyu ni mke wa watu.
Natosa ye mpo oyo aza mwasi ya bato.
Ni lazima ujue kwamba huyu ni mume wa watu.
Ebongi nayeba oyo aza mobali ya bato.
Kila mtu ajue kwamba huyu ni mume wa watu.
Ebongi mutu nyonso ayeba oyo aza mobali ya bato.
Bali usimdharau.
Kasi oyo otyola ye te.
Heshima ni ya lazima sana.
Botosi
Sasa nilianza kusema kwamba mtu ni yeye mwenyewe anajiheshimisha yeye mwenyewe.
ezaka moto ye moko nde amitikaka batosa ye.
Ukitaka kudharaulisha utadharauliwa.
Yo moko soki olingi batosa yo, bakotosa yo.
Kama unajitia nje, unajifanya biashara nje,
Soki yo moko omisali commerce libanda,
wakati wewe ni mama wa nyumba,
yo oza mama na kati ya libala,
unajidharaulisha wewe mwenyewe.
omityolisi yo moko.
Hata ile kabisa kidogo ambayo ulikuwa nayo samani inaisha.
Oyo respect oyo bazala kopesa
Kwa sababu kila sehemu ambapo unapita utakuta unashotwa kidole tu.
esika nyonso ozoleka, bazotia yo misapi.
Ni kama vile biashara inatiliwa sokoni.
Eza lokola commerce
Yaani kila mtu anaona tu kwamba hii inauzishwa, hii ni nyanya, tomate inauzishwa pesa fulani.
tomate bazoteka yango boye.
Na wewe pia kama una tabia kama hiyo,
Soki yo oza na bizala ya boye,
unawekwa nje, unajiweka nje mwenyewe kwamba mimi hii biashara inauzwa.
omitie libanda, olobi ke oyo eza commerce,
Hii biashara ni ya kuuzisha.
nazoteka.
Yaani popote unapita kila watu wanashota kidole, unajua huyo.
Bato nyonso bazotia misapi, omoni
Wewe uende tu.
yo kende kaka, ezalaka moins cher.
Huyo. Utakuta watu wanakaa sehemu wanaongelea historia ni ya ule ule mtu mmoja.
Oyo bato bazofanda bazosolola histoire,
Awe baba awe mama ni hivi.
aza papa azala mama.
Huko unasema nani fulani?
Oloba nani songolo,
Njoo uko unasema kama ni mwaminifu.
ozoloba aza fidèle,
Sema tu venye unajua.
amonaka jupe te, amonaka.
Sema tu vimoya wengine waache.
Loba makambo mosusu ya mosusu
Huyu ndio mko unasema kama huyu ndio kiongozi huyu.
ozoloba oyo aza mokambi
Huyu ndio mnasema kama ni pastor huyo.
oyo azaloba aza pasteur.
Unasifunza sasa huyu mjamaa yeye kusema hivyo imetokana na nini?
Sikoyo oyo koloba boye elingani na nini koloba boye?
Unajaribu kumtetea na kuambia acha tu dada, acha.
Tika, tika sœur na ngai.
Acha mama, acha. Kwa hii dunia hii inaficha mengi.
Ah, mokili oyo eza na makambo,
Mwai mambo, mwai dunia mna mambo hapa.
mokili oyo eza na makambo
Acha venye haujui sikuwa unaingilia tu.
oyo makambo oyebi te kote.
Sema vyako venye unajua, vingine acha tu.
Ah, loba, loba mosusu, tika mosusu.
Kwa nini? Jiulize kwa nini huyo mtu anasema hivyo kwa ajili ya ule mtu.
Mpo na nini moto azoloba boye?
Anajua siri yake.
Ayebi sekele na ye,
Anajua siri yake.
ayebi sekele na ye.
Yaani huyo mtu hajiheshimishi.
Oyo moto wana mitosisaka te.
Na wakati hajiheshimishi yeye mwenyewe, hakuna mtu atamheshimu.
Soki azomirespecter ye, eza na motu moko te,
Hakuna mtu atamheshimu.
eza na motu moko te akorespecter.
Usafi hapa inasema hivi, eti na malazi yawe safi.
Na parfum, malazi,
Ndiyo.
parfum
Hapana. Malazi yako yaani na mwili wangu uwe safi.
na nzoto na yo ezala soin.
Mbona ungeandika mavazi?
Na mavazi yao.
Sio mavazi, ni malazi yako yawe safi. Hapo tunaingia sasa mambo ya chumbani.
Okay.
Yaani mimi niwe safi na mwili wangu uwe safi.
Makambo ebongi nazala na soin na nzoto na ngai ezala na soin.
Mke awe safi ndani ya roho na mwili pia awe safi.
Mwasi azala na peto na molimo mpe na nzoto.
Huyo ni Waebrania anasema hivyo.
Nde Hébreu elobi boye.
Anataka kuonyesha kwamba mke wala mume, kama mimi najiheshimu, ni lazima nijaribu kuupamba mwili wangu.
Alingi aloba soki ngai na mitosi, ebongi nazala soin na nzoto, ebongi
Ni lazima nikoge. Siwezi kuwa mtu nitaheshimika na watu wakati sikogi.
nakoki kozwa nani respect te soki
Nitaingia ndani ya watu wanasikia kwamba kuna harufu nyingine.
nakoti na kati ya bato, odeur,
Ninaanza kusema kwamba watu wanaanza kuniona kwamba mimi sifai, hawataki kukaa na mimi.
bato bazolinga te kofanda na ngai.
Nikitafuta kukaa na mtu ananikimbia.
Soki nalingi kofanda pembeni ya moto,
Mimi nikitafuta kusema kitu anasema tu nenda huko, jongea, semea mbali.
koloba eloko okende pembeni.
Kwa nini?
Mpona nini?
Hata tunaona watoto kama mwenzako anatafuta kusemea masikio, ndio ukikaa ila nene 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 nene.
Ata bana yo mwana mosusu na matoi te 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 te,
Sauti yako, harufu yako, hapana hapana. Go first post, wende go post kwanza, unaenda sukule kinywa.
kende osokola monoko.
Kwa sababu ya nini?
Mpona nini?
Amesikia kwamba kuna kitu hakiendelei katika mwili wake.
Azoyoka na kati na
Na huyo mtu hana nafasi kwa wengine.
te
Mwisho atakuja kusema kwamba wanamuonea.
suka koya koloba bamonelaka ye.
Sio watu wamemuonea, ni yeye mwenyewe amejionea.
Eza bato komonela ye, eza ye moko,
Ni yeye mwenyewe amejionea.
eza ye moko.
Malazi yawe safi.
Nzoto mpe ezala na peto.
Mwili wangu ni mwili wa mke wangu,
Nzoto na ngai eza nzoto ya mwasi na ngai,
sio biashara haramu ya mtu mwingine.
eza commerce ya mabe oyo ya
Ni lazima niuheshimu, ndipo mke wangu naye atauheshimu.
ebongi natosa, ebongi ngai mwasi na ngai mpe akotosa yango.
Niwaambie kwamba kuna wakati mwingine unaona kwamba mke wala mume,
Okomona ye moko mwasi to mobali,
mke hataki kumjongelea
mwasi alingi ye azala pembeni ya na ata na chambre
hata chumbani kwa sababu ya tabia yake,
mpona bizaleli na ye
ya afya yake, haimfurahishi tena.
ya santé na ye ezosepelisa.
Kuna wakati wengine watu tunapooa basi tunasema basi nishakupata.
Ntango tozobala nasi na kozwi,
Unajikamata kama vile mtu mwingine ni rebele moya hivi mai wala sijui niseme nini.
ozomizwa lokola motu moko boye,
Unajionyesha kama vile kabisa ni mtu mmoja mwingine tofauti.
ozomitala ozomisala lokola motu.
Wakati mume wako alipokuoa ulikuwa safi, ulikuwa unajipodoa, ulikuwa unafanya kila kitu.
Ntango mwasi na mobali na yo ozalaka basoin, ozalaka na basoin.
Akikuona tu karibu, ukiona unatoka wapi sijui wapi, unafanya nguvu yote, unakimbia chumbani, unabadilisha, ulishakuwa pe,
Soki omoni ye azoya, okoti na chambre mbala moko, change bilamba
ili tu mvutie, ili mfurahishe.
mpo ozala bien, osepelisa.
Lakini ulipoingia nyumbani, basi unasema basi nilishapata, mambo kwishi.
Ntango okoti kaka na awa nasi nazwi, esili,
Mambo kwishi.
esili.
Sasa mume naye anapoingia nyumbani, anaangalia anasema huyu mara hiyo kama nafikiri hii mwezi kwenye mwezi itaishia ataruka tu.
Ntango mobali ye mpe
Naona hii mwezi kwenye itaishia huyu mtu ataruka tu.
amoni solo soki sanza oyo esili oyo
Kwa sababu nywele moja inakuwa huku, nyingine inakuwa huku,
kozala koto oyo, suki
manguo moja inakuwa huku, nyingine inakuwa huku, viatu haina tena forme,
elamba ekozala koto sapato eza na forme te, eloko eza te.
hakuna kitu. Unalamuka kitandani, unakaa mezani, sijui mstari moja iko huku, ingine iko huku.
Olamuki na mbeto, ofandi na mesa,
Ah, Yesu wangu tusaidie.
Basi na furaha ya mume wako inaisha.
na esengo ya kozala na libala esili.
Yaani anakuangalia anasema nimetosheka tu.
Ntango ozotala azoloba
Haifai tena huko.
oyo aza na posa
Kwa sababu haukutayarisha, umejiachilia.
omitiki.
Baba nao hivyo.
Bapapa mpe bazalaka boye.
Na baba nao wengine wanajiachilia hivyo. Nilishamchukua sisha kwa mke wa mtu.
Asi Yaka, yaka, yaka.
Afanye nini? Ili ufanye nini?
Asala nini? Asala nini?
Haiwezekani.
Eza boye te.
Njonjo atakuja, lakini
Akoya me
sura moja yeye ako naangalia huku.
ata akobanda kotala
Venye unafanya vingine huko hakujali.
oyo azosala kote oyo mosusu azotala.
Mungu atusamehe sana.
Nzambe alimbisa Nzambe alimbisa biso.
Mungu atusamehe sana. Mke, ndoa na iheshimiwe na watu wote.
Libala etosama na bato nyonso.
Wewe mwenyewe ndio wa kujiheshimisha mwenyewe.
Yo mutu nde mutu akomitosa ye.
Kama utavutia watu wengine wa nje,
Soki okotia bato mosusu libanda,
kwanza ni lazima mvutie kwanza mume wako.
ebongi nano mobali na yo nde obanda.
Kama hamvutie mume wako, na hakuna mwingine utakayemvutia,
Soki otire eza na motu mosusu te okotire ye.
unajidharau mwenyewe na watu watakucheka.
Ozomityolisa yo moko. Bato mpe
Kesho wataanza kukusema wakisema kwamba kwa nini ukitafuta kwenda na mke wako jana wanakwambia huyu ndio mke wako.
bakobanda koloba oyo nde mwasi na yo solo.
Unasema huyo basi kura iniangukiaga tu hivyo, sijui kama nilikuwa nimelala, sijui imekuwaje.
Soki nayebi soko
Nilimpewa tu hivyo.
bapesaki ngai boye.
Na kuna wengine wanakataa kutembea na waume zao.
Bamosusu baboyaka
Kuna wengine wanakataa kutembea na wake zao.
mpe mibali mpe balingaka te.
Mke ametoka kwenye ametoka, ameingia chumbani, amekoga, amevaa.
Mwasi asokoli, akoti na chambre mpona
Anasubiri na wewe urudi uvae, uende sehemu.
azozela mpo yo mpe olata bokende.
Unajitokea tu na kapitula yako na sijui na kisuruali chako na viatu na kuwa hivi, twende sasa.
Yo ozobima na botte na yo, tokende.
Twende wapi? Twende wapi? Anakuwa anasema niende na wewe, huyu niende naye wapi?
Okende wapi? Sikoyo nakokende wapi?
Nitaenda naye wapi?
Nakokende na ye wapi?
Mwenyewe unaanza kusema kwamba mke wako anakudharau, hapendani tena.
Okoloba ke mwasi na yo
Kwanza hakumbuki kama wewe ndio ulimvalisha
azokanisa nde yo nde
manguo anavaa, sijui mafuta, mwili anao ni wa kwako.
bilamba mafuta ezaka ya yo.
Sasa kwamba kama mwili ni wa kwako, wewe ndio ulimpatiaga mwili na mafuta na manguo, sasa wewe imekuwaje?
Yo nde opesaki ye nzoto mpe na mafuta, sikoyo epai na yo.
Wewe ukajua kumvika mwingine.
Yo oyebi
Sasa wewe mwenyewe ukakosa kujipaka wala kujivika.
yo mpe ozangi komilatisa.
Umejidharaulisha mwenyewe.
Omitolisi yo moko.
Kwa sababu maneno ya Mungu yanatuambia kwamba upendo na uwe kwanza, ujipende mwenyewe.
Bible elobi omilingaka yo moko nano yo moko.
Huwezi kwenda sokoni kila siku wewe unanunulia mwanamke tu manguo tu.
Okoki kokende na zando kaka ozokende
Ni mwanamke tu ndio unavalisha tu.
mobali kaka ozolatisa yo ozomitika.
Wewe unajiachilia. Akitoka nje anakuangalia anasema huko naenda wapi?
Soki ozobima libanda
Tutaenda pamoja. Anakuambia hapana, hapana.
elongo te.
Mimi nilifikiri utabakia nyumbani uangalie mtoto. Kwa kwenye niko nafika.
Yo okotikala na ndako kotala bana, nga
Siendi basi, niko nakuya, niko ninafika tu hapa mbele.
nazoya.
Kwa sababu anaona kwamba unamdharaulisha.
Azotala ndenge ozotyolisa ye.
Mama yake, huyu niende naye hapo mbele.
O nakokende na ye
Kisha uanze kuniuliza kama huyu ndio mume wako.
sikoyo babanda kotuna nga yo oyo eza koyokana te.
Unaona hii inaeleweka? Hapana. Kuna wengine wanajifanya kabisa kama hawajaolewa.
Bamosusu bamisalaka lokola nano babali te, nano babali
Wala hawajaoa. Na hataki hata kuwa rafiki ya mke wake kwenye Facebook wala sehemu yoyote ile.
akozala mpe camarade na Facebook mobali na ye mpona
Kwa sababu ya nini? Anaona kwamba hafai.
aza na ntina te.
Ile kutokufaa ni wewe mwenyewe umejifanya hivyo kuto.
O wana komisala boye eza
Utaondoka naye utaenda kwenye sherehe.
bokende na ye na fête.
Kila masherehe watakuwa wanakuangalia na kuuliza huyu ndio mume wako?
Na fête nyonso bakobanda kotuna oyo nde mobali na yo,
Ndio mume wangu. Ah.
mobali na ngai.
Okay.
Ok,
Na nyamaza.
Bafandi kimia.
Imekuwaje?
Ekomi ndenge nini?
We mama wa hivi kweli, fie wa hivi, kafie, wanakutapa wanakuambia kafie kaivi.
Yo mama ya boye, fille ya boye,
Wakupanga na kuweka kumstari.
bazotia yo na ligne mpenza.
Sasa unaona kabisa kama unastahili kukaa na huyu.
Solo obongi na mobali oyo.
Wewe ulikuwa mtu wa kuolewa na watu wa hapa juu.
Yo ozalaki na nani ya kobala
Pete zote wanakubandika wanakuweka juu.
bazotiela yo bapete.
Na wewe unaanza kusikia kwamba kweli kumbe hiyo ni useme ni kweli.
Sikoyo yo moko obandi koloba
Na huyu ambaye ananiambia si Kiburi kinaanza kupanda.
Sikoyo orgueil ebandi kokota.
Niko nafanya nini mwa hii nyumba?
Nazosala nini na ndako oyo?
Wewe baba mwenyewe umeyakokota mwenyewe,
Yo papa, yo moko mibendeli yango.
kwa sababu umejizaraulisha mwenyewe, hukujipenda mwenyewe.
Yo moko mitiolisi yo Omilingaki yo moko te.
Ujipende kisha ndio mpende mwenzio.
Milinga, sikoyo kolinga moninga mosusu.
Mke wako ni wewe.
Mwasi na yo eza yo.
Unajua Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 2:24 ikasema kwamba tazama, eti mume ataacha nyumba yake, ataacha wazazi wake,
Na Genèse 2:24 elobi mobali ekotika baparent na ye,
eti na ataambatana na mke wake, na wote watakuwa mwili mmoja.
bakosangana na bango, bakozala nzoto moko.
Tuna ndoa ambazo tunaziita ni ndoa, kama tunaziita ni ndoa mbichi.
Eza mariage oyo tobengaka eza mariage
Kuna ndoa hii tunaifanyaga hapa, kualika watu wanakuja, wanatuunganisha, wanasema kwamba hii ni ndoa.
oyo tosalaka awa, koinviter bato, balobi ke oyo wana eza libala,
Hiyo ni ndoa ya nje.
eza ya libanda.
Kuna ndoa nyingine ambayo inafanyika kati ya mume na mke tu nyumbani.
Sikoyo mariage eza mwasi mpe mobali na ndako.
Ni hiyo sasa inakuwa ni ndoa ya kimapenzi ya ndani ya ndoa.
Sikoyo ekomi yo wana ya bolingo na kati.
Na hiyo ndio inaonyesha kwamba tangia ile siku umekutana wewe na mume wako wala na mke wako,
Depuis bakutana yo na mobali na yo,
ndio mnakuwa mwili mmoja.
sikoyo wana nde bokozala nzoto moko.
Kila mtu alikuwa kivyake, lakini siku hiyo mkawa mwili mmoja. Kwa sababu ya hiyo kukutana ikawaweka kuwa mwili mmoja.
Po kokutana etiki bozala nzoto moko.
Na hiyo wakati mnakuwa kiumbe kimoja. Sasa huwezi kuchukua kiumbe kimoja
Ntango
ukavalisha kipande kingine, kipande ukakiacha uchi.
olatisi eteni moko, sikoyo eteni mosusu otiki yango te.
Hapana. Mkisha kuwa mwili mmoja, ni lazima muwe vazi moja.
Soki bokomi nzoto moko, ebongi bozala na
Muonekane hata sehemu mnapita unasema hawa wanaonekana kila mara kama ni mapasi.
bamona oyo bamonaka lokola bamapasi bolandani
Kweli mnafanana kabisa. Na mwenendo na matendo mnafanana kabisa.
bizaleli na kotambola.
Kwa sababu watu wanapooana wakikaa pamoja siku nyingi, wanaanza kuonekana kwamba wanafanana.
Soki bato babalani bazotala lokola
Na watu wanaona kwamba wakiwaona sema wanasema hawa ndio hao wote wawili hao ni wamoja.
sikoyo ntango bazomona bango
Hakuna utofauti unaonekana.
bazalaka lokola bango.
Kwa sababu mmekamata tabia moja, imeonekana kweli kweli kama mmeunganishwa na huyo mwili mmoja.
Mpo bozwi bizaleli moko emonani lokola.
Basi nataka niende kumaliza haraka.
Nalingi nasukisa
Neno lingine nataka kusema hapa,
liloba, nalingi nasukisa.
yani ni kujifunza rafiki yako, yani kujifunza mke wako wala mume wako.
Ebongi koyekola mobali na yo.
Kama unakaa na mke na mume, ni lazima ufanye nguvu yako yote ujifunze mume wako ni namna gani, ujifunze mke wako ni namna gani, umjue na yeye akujue.
Soki bofandi mwasi na mobali, ebongi kosala makasi oyeba mwasi na yo. Ebongi oyeba ye
Hiyo ndio inaleta umoja.
o wana nde etikaka.
Hiyo ndio itasababisha ujue ni kipi ambacho kinasababisha mwenzetu siku ya leo hafurahi.
Eza nini nde etiki moninga na ngai asepeli te?
Kwa sababu ya nini?
Mpona nini?
Unamjua.
Mpo oyebi ye.
Unapofika nyumbani tu unaona kwamba kuko changement.
Ntango okomi na omoni,
Unapita unaona kwamba hapana, hapa nyumbani naona leo sio vizuri.
namoni awa na ndako eza eza ndenge namoni kaka
Ah, bikwai. Ah, mimi naona tu. Naona hausimami, haukai, hautulii.
ozofanda te.
Unajua kama baba anakuwa wala mke wala mtu mwingine anakuwa na tabia ya nje,
Soki papa azalaka na bizaleli ya
na mmoja wake akashtukia nyumbani, mwingine hakuwa anajua,
aye na ndako mosusu
inakuwa inaweka inaonekana stress nyumbani.
amonaka lokola aza na
Huyu mmoja anakuwa anakimbilia huko hakikamati, anakimbilia huko hakishikiki, anakimbilia huko hakishikiki, vimekuwaje?
azokimela koto, ezosimba te, azokimela koto, ezosimba te.
Na wewe mwenyewe ukiingia nyumbani unasema hapa hata kisasema kitu, kuna kitu ambacho hakiendeki.
Soki yo moko mpe okoti na soki nalobi eza na eloko ezokende liboso te.
Kwa sababu unaona kwamba kuna kitu hakiendeki, kwa sababu umejua tayari, umeona una matendo.
Osi omoni na bizaleli,
Kwa sababu ulishajifunza ndugu yako, rafiki wako siku nyingi na unamjua.
osi oyebi ye mikolo ebele,
Jifunze mtu ambaye unakaa naye,
Ebongi koyekola moto ozofanda na ye, ekosalisa yo.
itakusaidia sana. Wakati ulishamuoa ni lazima ujifunze.
Ebongi koyekola
Tusome Wakorinto wa kwanza 7:3, tusikie inasema nini.
7:3. 7:3 nasema hivi. Mume na ampe mkewe haki yake, na hivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake.
Ndiyo.
Amen.
Amen. Ndiyo, kila mtu ana haki kwa mtu mwingine. Mke ana haki yake kwa mume wake, na mume ana haki
ozalaka mwasi mpe azalaka na droit
kwa mke wake. Ndiyo maana Paulo akasema hapa eti mume amupe mke haki yake,
nde yango mobali apesa mwasi,
na vivyo hivyo mke naye amupe mume wake haki yake.
ntango mpe mobali mwasi mpe apesa mobali.
Mara ya kwanza.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Yeah.